Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ugomvi wa msanii Zuchu pamoja na mtangazaji wa Wasafi FM Aaliyah ulianzia wapi? Nini chanzo ambacho kimepelekea ugomvi wa wadada wote hao wawili? Chanzo kikubwa ni ugomvi wa mapenzi, wivu wa kimapenzi ndio umepelekea wadada wote hawa wawili kuendelea kugombana, Zuchu pamoja na mtangazaji Aaliyah. Sasa swala kubwa zaidi, watu wengi wamekuwa wakimshangaa sana Aaliyah kwa sababu amekuwa akituma vijembe vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumwelekea msanii Zuchu, lakini yeye Zuchu anaendelea kupeta na msanii Diamond huku wameshikana mikono wakiwa katika vacation mbalimbali ambazo wamekuwa wakitembelea. Sasa Aaliyah ameendelea kubaki hapo akinung'unika, lakini Zuchu yeye ameendelea kutamba na msanii Diamond Platnumz. Lakini chanzo kikuu ambacho kimepelekea Zuchu kugombana na mtangazaji Aaliyah, unaambiwa kabla Zuchu hajaingia katika record label ya WCB Wasafi, Aaliyah ndiye mtu pekee ambaye alikuwa akimpooza msanii Diamond Platnumz, yani ni mtu au mdada ambaye alikuwa ana mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond. Lakini mahusiano ya Aaliyah na Diamond Platnumz yalikuwa ni ya siri sana, na baada ya Zuchu kuingia katika record label ya WCB Wasafi, basi msanii Diamond Platnumz akaamua kuachana na Aaliyah na kuanza mahusiano yake na msanii Zuchu. Sasa baada ya Aaliyah kuona kama vile msanii Diamond amemdharau na kuamua kumwacha tu bila sababu ya msingi na kuamua kuwa na Zuchu, basi akawa anamsumbua sana msanii Diamond, message zikawa nyingi, calls zikawa nyingi sana, lakini Diamond aliamua kutulia na Zuchu na kuamua kufanya naye mambo mengi sana ambayo alikuwa akiyafanya. Tuliona mwanzo kabisa Zuchu baada ya kuingia katika record label ya WCB, msanii Diamond alimpatia zawadi ya gari. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kiliendelea kumuumiza Aaliyah, kwani wao walikuwa na mahusiano na Diamond, lakini mahusiano yao yalikuwa ni ya siri sana na hakuwezwa kabisa kuanikwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Aaliyah hakukubali penzi lake lichukuliwe hivi hivi, aliendelea kumtafuta msanii Diamond mara kwa mara na kumpigia simu nyingi sana. Sasa baadaye, baada ya muda kidogo, Zuchu akafahamu swala hilo, akafahamu kuwa Aaliyah alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond, na baada ya kufahamu, Diamond Platnumz alijielezea kila kitu kwa Zuchu kuwa Aaliyah alikuwa hapo zamani, lakini kwa sasa hivi hayupo naye tena, lakini Aaliyah ameendelea kumsumbua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa Zuchu akamwambia msanii Diamond, wewe si bosi bwana, wewe ni bosi katika Wasafi Media, naomba umfukuze kazi Aaliyah, kama anatusumbua katika penzi letu basi aondolewe kazini. Sasa Diamond Platnumz hakuwa na iana kwa sababu kipindi hicho penzi lao ndo lilikuwa liko mwanzoni kabisa, na Zuchu alikuwa akimuonesha mahaba mazito sana ya Kizanzibari ambayo mpaka sasa hivi Diamond hachomoki kwenye penzi zito la msanii Zuchu. Aaliyah hicho kipindi alifukuzwa kazi na msanii Diamond Platnumz alionekana kutofurahishwa na hayo maamuzi, lakini Zuchu tayari yeye moyo wake ulikwisha safishika, kwani Aaliyah alikuwa bado anaendelea kulipambania penzi lake kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini ukiangalia kwa karibu ni kama vile Diamond alimtumia tu Aaliyah kwa kipindi kifupi, kama vile ambavyo tunafahamu wanaume wanashindwa kuvumilia au kustahimili wanapokuwa na hisia. Hivyo basi Aaliyah alitumiwa tu na msanii Diamond kwa kipindi kifupi, yeye hakufahamu ni kipindi kifupi, alidhani au alifikiri ataolewa na msanii Diamond, lakini Diamond hakuwa na malengo naye kabisa Aaliyah. Sasa baada ya Aaliyah kufukuzwa kazi, mahusiano ya Diamond na msanii Zuchu yaliendelea kuwa mazuri sana, na tulishuhudia mara kadhaa wakiwa katika stage wanaendelea kufanya vizuri sana kama mtu na mpenzi wake. Mpaka dakika hii hakuna wa kulipinga penzi la Diamond pamoja na Zuchu. Sasa mpaka kipindi hiki, mpaka mwaka ulipoisha 2024, Zuchu alidai kuwa Aaliyah bado ni mtu ambaye alikuwa anaendelea sana kumsumbua msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye Kuna kwa sasa hivi Aaliyah tayari amerudishwa kazini. Sasa hatujafahamu ni kitu gani ambacho kilitokea hapo katikati mpaka msanii Diamond akashawishika tena kumrudisha Aaliyah kazini. Labda ni Zuchu amemwombea tena Aaliyah arudishwe au vipi, au kuna kitu gani ambacho kilitokea? Bado mimi na wewe hatuwezi kufahamu swala hilo. Sasa baada ya Aaliyah kurudi kazini, ameonekana ni mtu ambaye bado ana kitu moyoni ambacho kinaendelea kumuumiza. Kama tunavyojua wadada, unapoachwa na mwanaume mwenye hela, basi ni kitu kigumu sana kuendelea kumuacha aende zake, utaendelea kumuomba na kumuomba. Ndio kitu ambacho Aaliyah ameendelea kukifanya kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu na yeye ameamua kupambana na mwanamke mwenzake kwa sababu ameona amemuonya mara kadhaa, lakini Aaliyah ameendelea kumtumia msanii Diamond meseji nyingi sana kuwa anatamani sana warudiane na amemisi. Mambo ni mengi sana ambayo Zuchu anayaongelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu katika usiku wa Hujanizidi alituma vijembe vingi sana kwa wale maeksi wote wa msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea Sara kujishuku na kuamua kumjibu Zuchu kwenye mitandao ya kijamii kupitia Insta story. Sasa kumbe vijembe vyote vya Zuchu vilikuwa vikimuelekea moja kwa moja Aaliyah, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye alikuwa akiendelea kumsumbua msanii Diamond Platnumz bila mafanikio yoyote. Diamond alionekana kumtumia tu Aaliyah, lakini alikuwa hampendi. Lakini ukiangalia kwa namna fulani hivi Zuchu yeye ni kama vile hajali, lakini pia anamuonyeshea waziwazi kuwa Aaliyah yeye ndiye mtu ambaye anaendelea kupendwa na msanii Diamond Platnumz, japokuwa Aaliyah yeye anaendelea kulipambania penzi kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Zuchu amekuwa akijivunia nacho, msanii Diamond amekuwa akiongea hata kwenye media mbalimbali kuwa anampenda sana Zuchu. Hicho ni kitu kikubwa ambacho mwanamke kama mwanamke huwa anafurahi sana akisikia mwanaume anaongea mbele za watu kuwa anampenda. Hicho ndio kitu ambacho Zuchu ameendelea kujivunia nacho kwa msanii Diamond na kuendelea kuwa na matumaini makubwa sana kuwa ataolewa na msanii Diamond Platnumz na wala hana shaka lolote. Lakini vijembe vyake vingi Zuchu anavituma kupitia nyimbo zake ambazo amekuwa akiziimba. Ukisikiliza wimbo wa Hujanizidi, basi unaweza ukaelewa donge hilo amelituma kwa nani. Moja kwa moja Zuchu alituma hicho kijembe kwa Aaliyah kwa sababu Aaliyah ndo mtu pekee ambaye alikuwa akimsumbua sana msanii Diamond Platnumz, na Sara alijishuku tu, wala sio yeye ambaye alinyoshea kidole na msanii Zuchu. Wameendelea kumgombania wote wawili, Aaliyah anamtaka Diamond na Zuchu yeye anamtaka, na amejihakikishia kuwa Diamond Platnumz yeye ni wa kwake, hakuna mtu yeyote wa kumchukua. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza au una lipi la kumshauri msanii Diamond Platnumz, awaoe wote au aamue tu kutulia na Zuchu moja kwa moja? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinatokea hapa studio kwetu.